Tunamalizia katika kauli ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah. Anasema Sheikh Ibn Baz rahimahullah, thalathatun ad'iya, kuna dua tatu. Thalathatun ad'iya, kuna dua tatu, la tansunaha fi sujudikum, msije mkazisahau katika sijida zenu. Kwa ina maana anahimiza watu Ibn Baz rahimahullah, wanapokuwa watu katika sijida waombe dua. Kwa hivyo yeye katupa mwongozo wa dua tatu, lakini dua ziko nyingi. Kwa hivyo anasema msizisahau mnapokuwa katika sijida, na katika sijida ni eneo ambalo hata Mtume SAW salam ameagiza watu waombe dua. Katika ile riwaya anasema wa amma fi sujudi fajtahidu fi du'a, ama katika sijida jitahidini kuomba dua. Sasa neno fajtahidu bi maana kwamba mtu anaposujudu basi ajitahidi, Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah alimuhimu asiwe mtupu mtupu. Na ndio maana katika msikiti wetu hapa tukawapa uongozi maimamu wote wanatuswalisha katika sijida iwe na ile kuwe na atmanina, yani utulizani kidogo kidogo, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana, au naongeza subhana rabbil ala bihamdihi, subhana rabbil ala bihamdihi, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahu akbar. Sasa mtu asiyejua asema, ah, bwana madarueshi msikiti ule wanajifanya acha Mungu, yani unasujudu mpaka unataka utapike bwana. Ah, msikiti ule mimi si swali. Kwa nani? Wale si masalafi. Sasa kumbe Mtume sallam anasema fajitahidu, jitahidi, jitahidi unapokuwa katika sijida omba dua. Sasa Ibn Baz anasema kuna dua tatu msisahau hizi mnapokuwa katika sijida. Ya kwanza, Allahumma inni as'aluka husnal khatima, ewe Allah nakuomba unipe mwisho mwema. Ya pili, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qabla al-maut, ewe Allah nakuomba uniruzuku toba ya kikweli kweli kabla ya kufa. Na ya tatu, Allahumma ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik. Kwa dua tatu hizi anasema Ibn Baz, jitahidi, jitahidi usije ukawa umezisahau. Almuhimu, maelezo haya ni mengi, hatuwezi tukayamaliza, lakini tunarudi tu katika tafsiri yetu. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wawassa biha Ibrahimu banihi, na akawahusia kwa haya Ibrahimu wanawe, wa Yaqubu, na mzee Yaqubu vile vile akawahusia wanawe hayo hayo, ya bani, enyi wanangu, inna Allaha astafa lakum ad-dina, Allah amekuchagulieni dini, fala tamutunna, basi msife illa wa antum muslimun, ila isipokuwa kwamba nyinyi mmekuwa ni Waislamu, kwamba na mmekuwa ni wanyenyekevu. Na shekhe ndipo akasema faida aya hii, anna al-a'mala bil khawatim, liqaulihi ta'ala.